Ziara ya Rais William Ruto eneo bunge la Lang'ata na Kibra Alhamisi ilianza kwa ajali iliyosababisha kifo katika eneo la Adams Arcade kwenye barabara kuu ya Ngong Road. Magari haya msafara wa rais yaliyokuwa yanaendeshwa kwa mwendo wa kasi kutoka eneo bunge la Lang'ata hadi Kibra yakimgonga raia wa Kifaransa kwa jina Edgar Charles Frederick alipokuwa anavuka barabara na kumuua papo hapo. Mwili wake ukiachwa katikati ya barabara.
7-year-old boy who was hospitalized after being knocked down by a car in the deputy president's convoy on Friday evening during his tour in Busia is dead. Senior communication officer in Ruto's team, Emmanuel Talam, visited the family to condole with them.
William Ruto. William Ruto aliniambia hebu nijipe tu moyo, atashughulikana na mimi vile matanga vile itakuwa mpaka hadi kuisha. Yeye amesema ndiye atapanga. Sasa akiwa alishughulikiwa saa 3:30. Alafu akaanza kushika, walishika tu mtoto akampima, kumpima, alafu daktari akaanza kutuambia mtoto nini kilifanya mtoto. Na sasa mimi nilikuwa nashangaa, daktari wa poti walikuwa wameandika hizo vitu, mbona wanatena wananiambia ati mtoto nini kilipata ajali hiyo, sasa ilipataje mtoto? Sasa pia mimi nikawaelezea, akasema ati hakuna shida. Sasa huyo daktari vile alienda mpaka wa leo sijai muona.
Darubini ya kuangazia utukutu na utundu wa magari ya uchukuzi ya umma hivi leo inamulika shirika la kampuni ya Super Metro.
Alikuwa anafanya kazi ya mjengo na anakuja kila weekend. Ni yeye tulikuwa tunangojea, mimi si huko kazi. Ameniachia watoto wawili wadogo apate haki yake. Watoto wapate haki yao juu amepoteza baba yao.
Gavana, tafuta mahali ya kununua mashini ya kutengeneza chapo.
Na hapa leo pana right.
It's about to go down.
Sasa niwaulize nyinyi, si nyinyi mtaniua na majina? Mulianza huko mkasema hustler. Alafu mkasema survivor.
Chai.
Sasa mkaenda ingine Zakayo.
What?
Mkaenda ingine Zakayo. Sasa nasikia mumefika Kasongo.
Why shida?
Sasa hii majina mtaongeza mpaka itafika ngapi?
56,011.
Bado mtaongeza ingine ama hiyo imetosha?
Mambo bado.
Fish. Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo.
Mama yangu, game over.
Niko njaa hata siwezi karanga.
Nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo.
Namba 2 hiyo ni kutufanya zero. Leo ni kutufanya zero.
Hawakufanya kazi, hawakupika
chapo milioni 1.
Chapati. Chapo. Kwa jina ingine tutaita shafati. 1 million chapati in a day. 10 days tutakuwa na chapati ngapi hapo hivyo? 10 million chapati. 1 month tutakuwa na chapati ngapi hapo hivyo? 30 million chapati. Mama yangu birimsila.
Chapati. Chapati.
Sasa hivi tunatembea tu na supu kwa mfuko. Just in case chapati itoke kwa hewe kupiga sura.
Chapati and beans. Packed in a polythene. It tastes so nice. Echikomando.
Siniombe, siniombe.
Shi, sha na shifo zimetupiliwa mbali, tukaanzisha sha fashi.
Uwe hai shagala bagala.
Nasikia mnatafutiwa katingatinga ka kutengeneza chapati.
Niki.
Na hapa leo pana right. Pun intended, like pun. Like
Ni nini unakuja na usiku na mvua?
Okay, in this case machine intended. Wewe unajifanya hamjafurahia na vile mmeangaliwa watu wa chapati. Si unapenda chapati? Usikiwa mnatafutiwa machine ya 1 million chapati inapika daily.
Na nimekubali nitamnunulia mashine ya kutengeneza chapo. Sasa wewe gavana, tafuta mahali ya kununua mashine ya kutengeneza chapo.
Daily 1 million.
Ala.
Sasa mimi nasema badala ya mashini pike 1 million, hiyo unga yote, hebu imagine hata zitabebwa aje? Hebu imagine ni lori ngapi zinafaa zibebe chapati?
One chapati One company.
One Kenya.
One Nairobi kila yani President William Samoei Ruto, saa zingine chukua almost 1 hour ni kuwa advisor wako. Mimi almost 1 hour ungeniambia mimi William Samoei nataka niende niseme pale ati nataka nilete kampuni yenye kwa siku moja inalipa inatengeneza chapati 1 million. William Samoei Ruto, ukitaka nchi yenye watu wako na nguvu ni Kenya. So William Samoei Ruto, hii kampuni usilete, andika watu, ambie kila mtu apige chapati 100 kila siku.
Naomba John Matthews, chakula ifike tumboni ikitoka kwa sahani.
And it is my responsibility and my duty.
The only UDA member of parliament ama leader yenye mimi naheshimu ni Mheshimiwa Ndindi Nyoro.
Nyote mtoke kwa UDA muingie kwa gari ya Mlima Kenya.
Chair of that committee, Mr. Speaker, now members of parliament are going to his constituency for benchmarking, Mr. Speaker.
We have now reconstituted a new budget and appropriations committee.
What is making our members, I mean members, to go and benchmark in our colleagues' constituency, Mr. Speaker?
Hii chama yetu tulichaguliwa nayo ikaform serikali. Ati sasa wanatoka serikali wanaungana na opposition.
Huyo chama ni mtu mdogo, ni kama assistant chief na county commissioner.
Please, mkule hiyo pesa pole pole.
Wacha waongee. Kwani wakiongea watakupeleka wapi? Si mimi wananitukana kila siku na bado nimesimama.
Biblia inasema ya kwamba do not be despised because of your youth age.
The colleague is receiving more funding because of him being the chairman of the budget committee. Let's be honest to Kenyans.
Let me be on record, it will not be business as usual. This House will not sit back and allow members who sit in the Budget and Appropriations Committee to use the position they hold in that committee to appropriate money to only their constituencies at the expense of other Kenyans.
Which member of parliament here can afford through his NGCDF to build classrooms, plaster them, put windows, put roof, put tiles in the classroom, cabros in the... Mr. Speaker, which member of parliament can afford to do that here with the mere resources of 100 million shillings, Mr. Speaker?
Sisi tutaheshimu wazee wetu ambao wako mbele yetu kisiasa, lakini hao wazee lazima watuheshimu.
We are neither fearing your allegations. Sisi kama vile tulikueleza wakati ya campaign, sisi ni watoto ya Mau Mau. Hutatutisha. Tukasema vizuri sana, hatujabeba watoto kwa mgongo. Hakuna Mkenya hapa ati anaogopa mtu. The reason why we don't go around shouting is because we respect our country.
I'm not sure about the speed of the internet. How is it? Is it good? Iko na kasoro? Eh? Iko na kasoro ama iko na kasongo?
What did you just say?
Iko na kasoro ama iko na kasongo?
Mimi sijui.
Ukiangalia kule Central, Ndindi amewekewa moto. Ukienda kule Nyanza, Babu amewekewa moto. Mnataka tufanye nini?
Watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto.
Sisi tutawaheshimu kama wale ambao wako mbele yetu.
Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu.
Lakini msipotuheshimu kama viongozi, hatutawaheshimu.
Sisi hatujafurahi.
Mimi mwenyewe nilimwambia usiguse mlima, akagusa.
Mimi nimesema mimi nimebaki, msimamo yangu haijabadilika. Kitu muhimu zaidi mpaka nizaliwe mpaka sasa mimi nakuwa napigania haki ya Wakenya yote.
Mkituletea amani, tutawaletea amani. Mkituletea vita, tutaomba Mwenyezi Mungu awaadhibu.
Lakini haviwezi kutatuliwa kama watu hawajakuja pamoja kuongea, kuangalia vile mambo yatakuwa.
Sasa script ilikuwa imepangwa. Toa Rigathi Gachagua, ukishamtoa panga sasa, toa Martha Koome, toa huyu.
Na watu wa Mount Kenya region wamemwambia wewe enda NASA, lakini unaenda peke yako.
Hata kama mende itasimama na William Samoei Ruto, nitapigia mende.
Odi, tunakukaribisha urudi tena na tena na uunganishe Kenya.
Jui Mungu na Mungu nimekataa Ruto na wewe support Ruto, kumbavu wewe.
Unaweza fukuza kiongozi kwa kiti, lakini unaweza kumtoa kwa roho za watu.
Unajua, kama ningechagua barabara ya rahisi hakungekuwa na hii makelele.
Sisi tulisema mambo ya mama mboga, Siku hizi hakuna mtu namtaja.
Mambo ya uchaguzi si tulimaliza?
Nimeshinda.
Mimi.
Ruto sasa amekuwa yule Zakayo.
Please, mnapoteza wakati yenu.
Mambo ya bodaboda hakuna mtu nataja. Tukasema tutatoa watu kutoka bottom waende hapo. Kuna mtu alitoka chini kwenda juu?
Hakuna.
If you did this and you say bottoms up, this is the bottom. Mtu anameza kila kitu.
Ili tuongeze chapati kwa dish ya Nairobi. Ninunue machine ya kutengeneza chapo.
Ngapi?
1 million.
Hey!
Inamaanisha watu watakana kukula kula na kwenda choo sayo sayo.
William Samoei Ruto, hii kampuni usilete. Andika watu. Tutaki hiyo kitu ya kutengeneza chapati sisi. Kuna watu wanajua kutengeneza chapati. Dakika 2.
Chapati 10.
Chapati.
Na mwananchi atapata nini?
Rafiki yangu mmoja ambaye alitembea hapa kwenu jana anashangaa mambo ya bottom up economic model kwa sababu amechanganya na ile bottom up ya mashindano ya kukunywa pombe.
Uongo.
Hata mimi nimestuka.
Ameenda pale kanisani amewachia kanisa tabu.
Nataka kila mtu ana uwezo ya kutoa.
Mimi mwenyewe nitatoa milioni 20 kwanza.
Hiyo ni ufala last.
Sisi hatuna nguvu baba.
Lakini Mungu ni mkubwa kukuliko. Lakini jameni, Mungu alitupatia mvua, hakutupatia.
Mvua inanyesha kila siku. Mungu nakojoa hapa kila siku.
Yule wa handshake tena anasema ati Mungu anakojoa.
Saa ingine akikojoa sana, maji naenda mingi sana, watu wa huko chini Nyanza wanapata mafuriko.
And how are you going to finance this economy? Ya kusema bottoms up.
Muko chini ama muko juu?
I'm not complaining. Now I complain. Wewe mtu, wewe mwenye ulifukuzwa kwa ofisi.
Let us listen to the people. Hii watu tuliwapatia maahadi mingi sana. But we are doing the exact opposite.
Sasa sikizeni.
Get out.
Kenya ile pesa mimi nakusanya naenda kulipa madeni.
Toka nje. Toka nje.
Ndio nimesema nisiitwe Zakayo peke yangu, ni kila mtu akuja akuwe Zakayo hapa, ndio kila mtu sasa tulipe hii madeni.
I spoke about all those things because I'm a truthful person.
Mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza kupinga mambo ya ndani.
Mimi nilisema hii mambo ya abduction nikiwa Mombasa na extrajudicial killings. Nikaambiwa ati ninaingilia vikosi vya usalama.
Wananchi ni wananchi werevu.
Toa kwanza hiyo meno yako nyeusi hiyo.
Ni nini nakuwasha? Ni nini nakuwasha?
Let people express themselves. There is a freedom of expression.
Mchuke sana, sasa mtalambwa. Mtabebwa.
But this guy don't cheat.
Chapati milioni 1. Hiyo mathematics.
Watu wa mahesabu.
Na watu wa mahesabu, watu ya mathematics. Chapati bilioni ngapi? Alafu sasa dego. Tuangalie ehe. Alafu ukule sasa, ukule jahi. Ehe. Uongeze nini? Watu ya mathematics. Eh? Sinakuja ngapi?
Ati bilioni?
Ati bilioni ngapi?
5.
My God. Sinakuja mingi hivyo. Sasa chapati bilioni. Ayo kono. Dear Lord my Father. Na zile zingine alipeana zilikuwa ngapi? Ziko kwa hiyo mathematics?
Hapana.
Sasa chapati ni ngapi? Tuanzie hapo.
Bilioni.
Tuulizane swali moja, chapati zimekuwa ngapi? Zikiwa bilioni 2 chapati, alafu sikulio na
Kamade.
Weka kaveshi ya bilioni zingine 2. Ama azigi. Sema nami kama mtoto. Ambie ni baba, asante baba.